Karibu sana katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vinavyozuia kutokusikia sauti ya Mungu. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, siri iko katika kusikiliza kile ambacho Mungu anasema na maisha yako. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vinavyozuia kutokusikia sauti ya Mungu. Katika somo hili tutakwenda kuangalia vitu vitatu. Viko vitu vingi, lakini hivi vitatu vitatusaidia kama msingi wa kusikia kile ambacho Mungu anasema na maisha yetu. Jambo la kwanza, kuishi kwa mazoea. Kuishi kwa mazoea. Musa alikataa kuishi kwa mazoea. Na hii ilimsaidia sana Musa kumsikia Mungu akisema. Na Mungu alikuwa anazungumza na Musa katika engo tofauti tofauti. Nikupe mfano mdogo tu. Musa alikuwa ni mchungaji. Alichunga wanyama. Musa alifahamu wanapokuwa katika mifugo au katika kuchunga mbugani, kuona vijiti vinawaka moto ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Lakini Musa hakuchukulia kawaida. Kwa hiyo Mungu alipoamua kusema na Musa kupitia kijiti kilichokuwa kinawaka moto na hakiteketei, Musa aliweza kusikia kile Mungu alichokuwa anasema na yeye. Alimsikia Mungu akisema. Ukiondoa mazoea kwenye maisha yako, utamsikia Mungu akisema katika engo tofauti tofauti. Kwa sababu kila kitu unachokiona ni watumishi wa Mungu. Kila kitu unachokiona. Watoto wako Mungu anaweza akawatumia kusema na maisha yako. Watoto wako wanazungumza vitu vingi, lakini kuna kipindi Mungu anaweza kuwatumia. Kwa hiyo ukianza kuangalia watoto wako katika mazoea, kuna kipindi hautamsikia Mungu akizungumza kupitia watoto wako. Mke wako mmezoeana kwa namna ambayo Mungu akiamua kumtumia unaweza usisikie. Lakini ukiacha mazoea, akisema Mungu kupitia mke wako utasikia, au mume wako utasikia. Mungu anaweza kutumia marafiki zako kusema na maisha yako. Mungu anaweza kusema kupitia wafanyakazi unaofanya nao kazi, neno moja ukalisikia likabadilisha maisha yako yote. Mungu anaweza kumtumia mtu ambaye wewe unamchukia na pengine huoni kama ana kitu cha kukusaidia kwenye maisha yako. Mungu akaamua kumtumia. Mazoea yanaweza kuzuia kabisa wewe usisikie. Kwa hiyo katika maisha yako acha mazoea ili uweze kusikia Mungu akisema katika maisha yako.
Na utaona mabadiliko makubwa. Hicho ni kizuizi cha kwanza ambacho kimeleta kilio kwa watu wengi sana, mazoea. Cha pili, kikwazo cha pili, kupenda pesa au kupenda watu au kupenda vitu zaidi ya Mungu kinazuia kusikia. Ukipenda pesa zaidi, kuna jambo la uovu ni rahisi kulifanya, ili mradi hilo jambo linakufanya upate pesa zaidi. Hautasikiliza Mungu anasema nini katika hilo jambo. Hautahitaji ushauri wa Mungu. Wewe utakuwa unaona hela, utakuwa unaona utajiri, utakuwa unaona vitu ambavyo utakavyofanya baada ya kupata pesa, lakini hautamuona Mungu. Kwa hiyo hautamsikiliza. Kwa hiyo usifikie mahali ukapenda pesa zaidi ya Mungu, hautamsikia Mungu. Na watu wengi wameharibu maisha yao kwa sababu ya pesa kuchukua nafasi kubwa kuliko Mungu. Maisha sio pesa. Maisha ni kusikiliza kile Mungu anasema. Unaweza ukapata pesa lakini maisha yako yasiyo ya furaha. Unaweza kwenda kila mahali unapotaka dunia hii lakini usipate furaha ya kweli. Kwa hiyo ukipenda pesa zaidi kuliko nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, huwezi kumsikia Mungu. Lakini vile vile ukipenda watu zaidi ya Mungu, huwezi kumsikiliza Mungu. Moyo wako utakuwa na shauku ya kuwafurahisha watu unaowapenda, kwa namna ambavyo unakuwa unamchukiza Mungu kwa sababu hautamsikiliza. Sio kwamba Mungu hatasema, atasema, lakini hautamsikiliza kwa sababu ya kupenda. Nimeona mabinti wengi wakianguka mahali pagumu, hasa katika wakati wanataka kuingia kwenye ndoa. Wanajikuta wanaingia kwa watu wasio sahihi kwenye maisha yao kwa sababu ya kupenda zaidi kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo hawezi kusikia yale maonyo ya Mungu kwenye maisha yao. Alafu wanadumbukia kwenye ndoa, alafu wanakutana na vitu vigumu, wanamrudia Mungu. Wanasahau Mungu alishawaonya tangu mwanzo. Kuna gharama kubwa sana ya kutokusikiliza. Kwa hiyo katika maisha yako, hakikisha nafasi ya Mungu haichukuliwi na mtu, haichukuliwi na pesa, haichukuliwi na vitu. Kwa hiyo kusikiliza ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana, ambalo nalo linazuia sana usisikilize au usisikie sauti ya Mungu akisema, ni kutokubali kupoteza. Watu wengi hawapendi kupoteza, ila wanapenda kupokea au kupata au kufanikiwa, lakini hawapendi kupoteza. Sasa kupoteza ni kanuni ya Mungu katika kufanikiwa. Mungu alikubali kutoa ili mimi na wewe tupate kufanikiwa. Usipokubali kupoteza, huwezi kufanikiwa katika safari ya maisha yako. Na usipokubali kupoteza marafiki unaowapenda, Mungu hawezi kuletea marafiki wapya, kwa sababu kuna majira ya kupoteza. Yakifika majira ya kupoteza na wewe hauko tayari kuwapoteza marafiki unaowapenda, manake unazuia mafanikio ya maisha yako, kwa sababu Mungu anataka kuletea watu wapya kwenye maisha yako. Lazima wale waliokuwepo waondoke kwanza. Lakini inawezekana umeajiriwa mahali na wakati wa kuondoka kwenye hiyo kazi umefika. Kwa lazima upoteze hiyo kazi ili Mungu akupe kazi nyingine. Usipokubali, manake unajichelewesha katika kufanikiwa kwako. Inawezekana ni biashara, kuna mahali unaifanya na hapo mahali umepapenda sana, lakini majira ya kuwepo hapo mahali yamekwisha. Mungu anataka sasa uhame mahali hapo. Kwa lugha nyingine, unapoteza hilo eneo, na pengine ulilipenda kwa sababu linaonekana lina faida kubwa, lakini wakati umefika. Sasa ukishakuwa na hiyo hali ya kutopenda kupoteza, inakuwa ni rahisi, inakuwa ni ngumu sana kumsikiliza Mungu anapokuambia ondoka mahali hapo, nenda mahali pengine, inakuwa ni ngumu sana. Au mji uliupenda sana, unapoondoka kwenye mji nenda kwenye mji mwingine, inakuwa ni ngumu sana. Namkumbuka Yusufu aliambiwa atoke aende Misri. Kwa picha wakati ule Misri ilikuwa sio mahali pazuri sana, lakini alitoka akaondoka. Na wewe kwenye maisha yako kubali kupoteza. Kuna vitu ukipoteza, Mungu anakupa vitu vingine vizuri na bora zaidi. Usome katika kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3, tasoma mistari michache pale, mstari wa 5, wa 6 na wa 8. Biblia inasema hivi: kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kuacha kukumbatia. Kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza. Kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kuchukia. Kwa hiyo kila jambo lina majira yake. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe katika kipindi cha kupoteza, lazima uwe tayari kupoteza, maana ndiyo majira yake. Na majira ya Mungu siku zote yako kwa ajili ya kukufanikisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie kusikiliza na kuvuka vitu ambavyo vinakuzuia wewe usisikilize. Mungu akubariki sana, na ninaamini kabisa kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway